Kwanza nafuta lile neno la kusema kuna mchezo mkubwa. Kwa Yanga hakuna mchezo mkubwa, na hasa tukausifu mchezo mkubwa eti kucheza na Simba. Al Ahly itakuwa mchezo mdogo mkubwa. Kwa hiyo tunasema kwamba tutakuwa na mchezo na Simba, sio mchezo mkubwa na wala hauna ugumu.
Mchezo mgumu.
Na kama ukisema kwamba eti wanataka kuja kwa lengo la kufuta uteja kwa Yanga, walikwisha kuja kwa lengo la kufuta uteja wakashindwa.
Mbona mnajiamini sana?
Uwezo
Kuna namna mnafanya nini?
namna tunayoifanya ni kucheza. Kucheza tunafanya kweli, hilo neno.
Na wao wanasema kwamba mnawafunga nje ya uwanja, na wewe ni mzee wa baraza la wazee, na wanasema ukiwauliza wazee vizuri watasema nini wanafanya.
Toka nizaliwe sijawahi kuona mchezo ukichezwa nje ya uwanja, ucheze angani.
Kamati.
Kamati zipo, hata Simba kamati wanazo. Kwa nini sasa hawashindi kama kamati ndio ushindi? Kujua ndio kitu kinachopelekea ushindi. Sisi kamati kweli, kamati ya ushindi ipo, tunasimamia, tunapigania, tunaendeleza.
Wanasema wazee hamlali.
Wazee hatulali katika kamati yetu kujadiliana na kupanga namna gani tutauendea mchezo huu. Na wao kamati kama hii wanayo.
Na wanasema nyie mnawafunga kwa ushirikina. Wazee wa Yanga kwenye ushirikina wanasema wako vizuri, ndio maana wao wanakuwa bora uwanjani, lakini wanapoteza mechi nje ya uwanja.
Ushirikina wa namna gani? Kwa mfano
Wao wanazungumzia ushirikina, mambo ya ndumba makaburini, wapi wapi, katikati ya mabaya.
wa namna gani? Kama ushirikina ndio unaoshinda wao, makaburi hawayaoni, manjia ya panda hawazioni, mibuyu hawaioni, visiki hawavioni. Kwa nini wanashindwa? Kwa nini? Na hivyo vitu vipo.
Na wenyewe wafanye.
Tunachokwambia ni hivi, sisi tunashinda kwa sababu ya kujua.
Kwa hiyo siri ya Yanga ushindi wa katika dabi ya Kariakoo ni kujua nini?
Ni kujua, kujua mpira. Sasa ninapokuambia kujua, maana yake ni jamu. Jamu maana yake kujumlisha. Yote yanakuwa kitu kimoja, mahala pamoja, kwa lengo moja.
Wanayanga wanataka kujua nini wazee kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo huwa mnafanya nini? Kwa sababu mnazungumzwa sana. Sema wale wazee waogope, wazee hivi na hivi. Labda pengine unaweza ukaondoa sintofahamu ya maswali haya. Ninyi huwa mnafanya nini kikubwa kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Tunachofanya sisi ushauri, usimamizi mzuri,
Usimamizi upi?
usimamizi wa kusimamia mchezo.
Mchezo unaosimamia kivipi yani?
Nimekwambia ushauri. Ushauri, kukaa na wachezaji tukawashauri kwamba nendeni uwanjani mkacheze kama mnacheza mazoezi, msiwe na paniki, msiwe na wasiwasi. Ni watu wadogo sana nyinyi, mnajua mnawaweza, msiwe na tabu na nini na nini. Tunawajenga kisaikolojia,
Kwa hapo wazee mnakuwa mmemaliza kazi yenu.
tunakuwa tunamaliza. Sio hapo tu, tunasimamia mchezo wenyewe.
Mnasimamia. Hebu tufafanulie kiundani.
Hata uwanjani tunafika kuwapa motisha wachezaji wetu, wakiangalia wanajua wazee tunao, kwa hiyo hapa hakiharibiki kitu. Unaambiwa hivi, dua la mzee Mtume, sio mimi namnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema dua la mzee ni sawa sawa na dua la Mtume kwa umma wake. Sasa Mtume anatuambia dua la mzee lina ubora kwa watoto wake ni sawa sawa na dua la Mtume kwa umma wake. Sasa jua kwamba hilo dua la mzee ni zito mpaka Mtume akalizungumza hivyo. Kwa hiyo sisi tunachotegemea kwa watoto wetu wanapokwenda uwanjani, moja, tunawaambia inshallah salama, tunawaombea salama kwanza mle uwanjani. La pili, tunawaambia inshallah biidhnillahi mtapata ushindi, na kweli wanapata ushindi. Unaona eh?
La tatu.
Tunasimamia kupigania na kuendeleza ushauri na utamaduni wa Yanga Afrika.
Haya ndio mambo ndio ambao wanayafanya wazee kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Ndo wanayoyafanya wazee, sio dabi. Mchezo wowote, mahala popote, wakati wowote, vijana wetu tunawaombea dua, kwa sababu mpira ni vita. Sasa tunawaombea dua waingie uwanjani katika kupambana, watoke salama.
Mtakwenda kushinda dhidi ya mtani wenu Simba Sports.
Mategemeo yetu yako hivyo na uwezo wa kufanya hivyo tunao na tutafanya hivyo. Lengo letu kama tutashindwa itakuwa matokeo, lakini ukweli wa maneno utabakia pale pale. Simba hachomoki kwa wale wachezaji wake watatu anaojidai nao kwamba sasa hivi wametengeneza vitu.
Teura mashine kweli kweli, akabiki yule.
Sio kwa Yanga, watamtukania mama yake yule. Wewe ngojea siku hiyo ikifika. Wanachelewaga wale, mara moja wataita plesi. Kwa hiyo wale wakigongwa tu mara moja wanaita
Kuna kitu hivi unakijua mzee Kipepeo, lakini hutaki kuzungumza. Yaani unavyozungumza kama kuna kitu hivi unacho.
Nilichokuwa nacho mimi ninajiamini kwa kuwa naweza. Wale hawanambii kitu mie.
Wale wako kitu.
Hawanambii chochote.
Amna ngapi siku hiyo machi moja dhidi ya mtani wako?
Dakika 90 zitaamua, lakini watafungwa.
Dakika 90
zitaamua, lakini watafungwa insha Allah.
Shukrani sana.
Asante sana.